Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Radio Ihsaan FM popote pale ulipo, karibu sana katika vipindi vyetu bora kabisa, na kipindi ambacho tuko nacho kwa siku ya leo au kwa wakati huu ni kipindi cha Ulimwengu wa Vijana. Lakini katika Ulimwengu wa Vijana, msikilizaji, kwa siku ya leo tutakuwa ni wa kitofauti kidogo, kwa sababu tuko na mgeni hapa, Sheikh Ali Bahero kutokea kule nchini Kenya, na mimi ni kaka mkuu Kiranja Hassan Sima ndio ambaye tutakuwa sote kwa pamoja kwa wakati ambao tutakuwa tumeuratibu. Niko na shekhe hapa ambaye amekuja hapa katika jiji la Tanga kwa ajili ya kufanya da'wa, ambaye ni kazi maalum kabisa ambayo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengi wengine kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na kuwafanya watu wamjue Allah tabaraka wa taala. Kuliani kwangu niko na shekhe hapa, na karibu sana msikilizaji, ili tuweze kuwa sote na wewe uweze kupata faida mbalimbali. Naam, msikilizaji wa Radio Ihsaan FM, tuna mada muhimu sana ambayo shekhe anataka kuiwasilisha. Sasa kwanza nimpe ajitambulishe, alafu pia itambulishe hiyo mada ambayo anataka kuizungumza. Shekhe, karibu sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko mbali na maiki.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za safari?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi alhamdu wal minna.
Kuna mambo mengi yanayohusiana na Uislamu.
Naam.
La nyinyi kama wasomi wetu mna kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanaojua Uislamu.
Sah.
Ni nasaha gani ambayo uko nayo kwa wakati huu?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Hakikatul amr, uhakika wa mambo ni kweli. Kwanza dini yetu ni dini ya kupeana nasaha, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na nasaha ni nyingi sana ambazo zinalenga pande nyingi sana.
Naam. Naam. Ndio.
Na kwa janibu shabab, mfano upande wa mabarobaro, bila shaka nasaha kwao ni lazima ziwe ni nyingi sana, na si kidogo, ni nyingi sana, kwani wao hawa mabarobaro wamelengwa na kutajwa katika Qur'ani tukufu.
Ndio. Naam. Naam.
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawasifu kwa kusema innahum fityatun amanu birabbihim, hakika wamekuwa ni vijana, na vijana kusudio hapa ni mabarobaro walomwamini Mola wao. Wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu. Kwa maana kule kumwamini ilikuwa ni imani ya uhakika. Maana mbele tunapata ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazidishia uongofu, bila shaka ni kwa kukubalika imani yao kuwa ilikuwa imani ya uhakika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia uongofu. Sasa hapa kwa lazima sisi tutafute imani gani hii ya kiwango gani iliyofika kwa mabarobaro hawa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia uongofu.
Naam.
Tukisha kuipata imani kama hiyo, basi ibaki kwetu ni kioo na ni picha mzuri ya kutoa nasaha kwa kila barobaro aliyoko katika zama zetu na watarajiwa watakaokuja. Wapewe nasaha hii ili wawe na imani za kikweli kweli kama walivyokuwa na imani wale walozidishiwa uongofu, ili wazidishiwe uongofu kama jinsi walivyopita. Kwani sisi tunatazama khalfia ya tarehe yetu.
Naam.
Wanavyuoni watuambia at-tarikhu shu'a'un min al-madhi yuniru tariqa lilmustaqbal. Tarehe ni miangaza ya watu waliopita, hutupa sisi dira kujua miangaza ya future yetu.
Naam.
Wale waliopita walifaulu vipi kwa jambo gani, ili na sisi tulifuate lile jambo lililowafanya wafaulu na sisi tufaulu.
Naam.
Kuna waliofeli, walifeli vipi, ili tujitenge na kule kufeli tusifeli.
Ndio.
Kwa hivyo hapa huwa panahitajika nasaha kikweli kweli kwa hawa mabarobaro wetu wa leo, ili tutukue dira kwa mabarobaro waliopita. Naam.
Na ili vijana au mabarobaro kama ambavyo wao wanawaita wa sasa waweze kupata taswira kwa wale mabarobaro waliopita kwa wakati ule, manake tunazungumza wakati wa uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Tayeb. Naam.
Tunaweza tukapata mifano miwili, vijana walikuweje wakati ule na baada ya kuondoka kwa Mtume, na sasa kuna tofauti kati ya asri hizo za wakati wa Mtume, baada ya kuondoka Mtume kwa maana ya kufariki, na sasa hali ilivyo kwa mabarobaro.
Tayeb. Naam. Tayeb, shukran. Kwanza picha tuliyoipata ni hadithi tuliyozungumziwa, tuliyorekodiwa na Qur'ani tukufu ya vijana waliopita hata hawakuwa katika asri nabii sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam.
Sasa ina maana na wale wa asru nabii mpaka ikawa wao ndio sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na vijana watakaozaliwa na hawa maswahaba pia wakawa wameipata hii picha iliyohadithiwa na Qur'ani kwa vijana waliopita hawa ambao amanu birabbihim wazidnahum huda.
Ndio. Ndio.
Je, ni imani kiasi gani hii mpaka kurekodiwa katika Qur'ani ili imani hii ibaki milele kwa vijana waliokuwa katika zama za Mtume na vijana ambao ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, mpaka Mungu airithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi.
Naam.
Imani yenyewe iliyotajwa ni kwa kuwa idha qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh, wakati waliposimama mbele ya mfalme wao.
Naam.
Bila shaka kusimama mbele ya mfalme walisimama kwa ajili ya kumpa nasaha.
Ndio.
Kwa hivyo hizi nasaha tunazozitafuta kuwapa mabarobaro ndizo nasaha za mabarobaro waliosimama kuwapa wale ambao walikuwa ni watawala, washika zamu na washika hatamu za uongozi.
Naam. Ndio.
Idh qamu, wakati waliposimama kusimama mbele ya mfalme wao, faqalu, wakasema kumwambia mfalme, rabbuna rabbus samawati wal ardh, Mola wetu mlezi ni Mola wa mbingu na ardhi.
Wal ard. Naam.
Mafhumu?
Naam.
Sasa hii ni nasaha ya kuwa wewe hapo una cheo, cheo kisikupeleke kwenye uungu ukajipa sifa za uungu kwa kuwabainishiwa kuwa rabbuna rabbus samawati wal ardh, ni kwa kuwa wale walosimama kukupa wewe jukumu la uungu, basi sisi hatuko na wao. Sisi Mola wetu, kwa maana si wewe ulofanywa Mola na watu wengine. Mola wetu ni rabbus samawati wal ardh, Mola wetu ni Mola wa mbingu na ardhi.
Naam.
Kisha vile vile vijana hawa hawa, picha tunaipata, walifanya kama kuwapa lawama hawa ambao wamemfanya huyu mtawala kuwa ni Mungu. Mafhumu?
Naam.
Na pia ilikuwa ni janib ya hizo hizo nasaa, haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, haulai qaumuna, hawa watu wetu.
Naam.
Ina maana hiyo lugha walioitumia kama lugha ya kusikitika, kuwasikitikia watu hao. Na yoyote mwenye imani humsikitikia mtu wake hata akimuona kuwa amepotea, na lengo huwa kutafuta mbinu za kumvuta, kumleta katika ajadatu sawab, ule usawa.
Ndio. Ndio.
Haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha, hawa watu wetu wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki kufanya ndio miungu ya kutegemea. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin, kwa nini wasilete huja zilizo wazi?
Ndio.
Ina maana jambo lolote lataka huja, jambo lolote lataka dalili la kuthibitisha ukweli wa yoyote anayedai lolote. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadha, nani aliyedhalimu zaidi kumshinda yule aliyemzulia au kumbandika Mwenyezi Mungu uongo? Hiki ndiko kiwango cha imani kilichorekodiwa na Qur'ani yetu tukufu, wanaofaa kufaa kuwa nao vijana ya kuweza kulingania watu wao na kuwapa nasaha watu wao wawaonapo tu wamekwenda kwenye mstari ambao si sawa. Naam.
Ni upi mchango wa vijana wakati Mtume akifanya dawa, ili vijana sasa hivi wajifunze na wao katika harakati za dawa?
Naam. Wallahi vijana inabidi wawe na dauria kubwa sana katika dawa zao. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu tulipata mifano pia kupitia zama za Mtume waliochukua mafunzo kwa hiki kisa tulichorekodiwa.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Mfano, Usama ibn Zaid alikuwa ni mtoto mdogo sana, lakini alikuwa na mchango mkubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa hapitishi jambo bila ya ufunuo kutoka kwa Mungu, na alilolikubali Mtume ndilo alilolikubali Mungu, na alilolikubali Mungu ndilo alilolikubali Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Utiifu wetu wa kumtii Mungu ndio wa utiifu wa kumtii Mtume, na utiifu wa Mtume ndio wa kumtii Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mtume kamchagua yeye, akaongoza vikosi 11, bendera 11, na lengo ni dini hii.
Ndio.
Kuongoza vikosi 11 ni kwa sababu ya hii dini. Na mara ngapi vijana walijitokeza katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majukumu tofauti tofauti ya kusongeza mbele gurudumu hili la dawa, mpaka leo Uislamu umeingia katika kila upande, katika upande wa dunia. Ni dauria kubwa sana iliyofanywa na vijana kwa mafunzo waliopata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na visa tulivyorekodiwa wa watu waliopita, vikatupa sisi mafunzo kufaulu katika mustakbali wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Jana sasa afanye nini?
Wallahi vijana wa sasa, jambo la kwanza, ikiwa naweza kusema ndio nasaha yangu kubwa sana, ili yote hayo wayasimamie, wawe na moyo na pupa sana na bidii sana kusoma elimu ya sharia.
Mashallah.
Wawe na bidii sana ya kusoma elimu ya sharia, kwani kupitia kwa ujuzi wa elimu ya sharia ndio kuweza kufanikiwa na kufanisha mambo yote kwa pande zote, kwa mataifa yote. Bila ya elimu ya sharia hatutasonga pahali popote. Elimu ndiyo iwe miongozo yetu kuweka dira saada ya maisha yetu, furaha ya maisha yetu. Hatutaweza kuwa na furaha katika maisha ikiwa tutapuuza elimu ya sharia. Kwa hivyo kwa kipindi tulicho nacho, bidii kubwa kwa vijana wetu wa Kiislamu, wallahi uelekee katika ilmu shar'i, na hapo tutaona matunda yake ya mafanikio fi dunia wal akhirah.
Huyu ni Sheikh Ali Bahero, msikilizaji kutokea kule nchini Kenya, ambaye yuko katika ziara hapa katika jiji letu la Tanga, lakini bila shaka atakuwa na ziara katika maeneo mengine. Asante sana kwa kushiriki nasi na endelea kuwa nasi katika vipindi mbalimbali, lakini bado tutaendelea kupata faida mbalimbali ambazo kunazo Sheikh hapa, na leo kutakuwa kuna muhadhara Masjid Al-Ghuraba baada al-Maghrib.
Al-Ghuraba.
Basi karibu sana na endelea kuwa nasi.
Jazakallahu khairal jazaa.
ألاقيه بروح أحسنت سعيا،
Tayyib.